Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Kinakukusanyia mambo tofauti na badala yake kukupa vionjo vitamu na mubashara kabisa.
Ndio.
Basharizo, karibu sana mzee.
Asante sana kwa kunikaribisha tena kwa mara pili. Leo tutamzungumzia Diamond Platnumz, jinsi gani alivyotokea.
Okay.
Na leo tutamzungumzia Diamond kifasaha zaidi.
Oh yeah.
Kati ya nyimbo nyingi, lakini nyimbo ambayo tulioinaka kwa hapo kwa sasa hivi kwa leo ni nyimbo ile Fatma pamoja na ule Romy Jons.
Romy Jons.
Jinsi alivyotoa, jinsi ujio wao ni mzuri sana mwanangu.
Okay. Okay, sawa bwana. Romy Jons na pamoja na Fatma pamoja na Diamond Platnumz, ngoma yao hiyo wamefanya vizuri sana. Kwa watoto sasa watasema hii ngoma bado hajajua katika masikio yao, lakini watu wamempata Diamond pale, wanajua nenda kamwambie, ndio ngoma yake ya mwanzo kabisa na kujitambulisha kwamba ni ngoma yake ya mwanzo na imempatia tunzo.
Ndio. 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 Tunzo.
Lakini pia tunajua ngoma nyingi sana huku nyuma kazifanya.
Ndio.
Diamond amefanya ngoma za hip hop, Diamond amefanya ngoma za kubana pua, lakini ngoma hii ambayo ya Fatma, Fatma amembeba sana.
Ya. Ndo napotokea. Fatma kambeba sana vya kutosha.
Okay.
Kambeba sana vya kutosha.
Okay, sawa. Lakini pia tunafahamu kama Diamond ametoka historia mbali kabisa na Romy Jons ndo ambaye amemkamata mkono kuanzia zile kolabo zake za zamani, kuanzia katika masuala yale kupresent zile ngoma zake.
Ndio. Ndio.
Kama Romy Jons alikuwa ni DJ na amekuwa ni mtu ambaye yupo katika media na ambaye anamtangaza Diamond Platnumz na kuweza kujulikana katika masikio ya watu.
Ndio. Ndio.
Kabla kufanya ngoma zote huko Diamond alikuwa amehaso sana na badala yake kupata ngoma hizo nyingine ndo aka Diamond akajulikana.
Ndio.
Kwa maana hiyo mpaka leo tunaona ule ushirikiano mzuri kabisa yeye na Romy Jons bado upo na unaendelea kuwepo. Ni DJ wake ambaye anafanya vizuri na Diamond pia ameshikana mkono mpaka leo wako pamoja. Unajua si kitu cha mchezo mchezo. Romy Jons kufuatilia story yake mpaka sasa hivi ujue ni story yao zamani sana.
Wamepitia mengi, wamevumiliana, ndo maisha mpaka hapo alipofika. Nadhani hapo Nas Media TV uchambuzi huu umetosha vya kutosha, na tutawatafuta wote ambao kwa uwezo wetu tutapita chini juu hawa jamaa, hizi nyimbo zilizotoka ambao tunawafuatilia, mtapata mubashara zaidi kusikiliza BT2. BT2 ni kipindi cha kijanja ambacho kinakuja kwa mtindo wa tofauti. Kwako Pachizo.
Natamani siku moja tufanye kazi na interview na Fatma ambaye amefanya collabo. Na Fatma amefanya kazi nyingi sana, amekuwa presenter, amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana.
Ndio. Vituo vingi alifanya kazi.
Bwana poa, langu jina Pacha Pachizo ni
Langu Pacharizo.
asante sana bwana, shukrani sana. Nas Media TV, endelea kutufuatilieni.